Asante Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kufafanua kuhusu kupongeza kwangu kwa moja ya spichi ama hotuba zilizofanyika kwenye mkutano uliotoka kufanyika juzi ambao pia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Ruto alihudhuria, kwamba hata sisi East Africa ama nchi zote za Afrika, ni vizuri sasa ni vizuri pia tujaribu kuwa positive, Mheshimiwa Spika, sisi wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, I mean, South Africa, Congo, Nigeria, nchi zote za Afrika, Angola, Niger, Senegal, tuungane tuwaombee viongozi wetu hawa ambao wako mstari wa mbele kuitetea Afrika, kuhakikisha Afrika inasimama. Mheshimiwa Ruto, hongera sana, tunakupongeza. Lakini hata nyinyi Kenya, let's say kwa mfano tuliwahi kumpata rais hapa, rais wetu wa awamu ya tano kabla Mama Samia hajawa rais, alikuwa Magufuli nadhani. Sasa Wakenya mlikuwa mkikomenti yote, mmempenda rais wetu, mnataka mpaka tumwape rais wetu kwamba katika performance zake na nini na kadhalika. Alikuwa akisaidiana na yeye na mama yetu sasa hivi Mama Samia. Kwamba hiyo hiyo the same thing na kwenu, kwamba na sisi tunaona Ruto ni kama mmepata neema. Mwenyezi Mungu amewabariki, amewapa rais ambaye anajiamini, ambaye ana confidence, ana maono makubwa, mcha Mungu, lakini pia ana power. Kwa sababu kuna vitu ni viongozi wangapi wamepita kwenye nchi zetu za Afrika, kuna vitu hawavisemi, wako kimya tu. Kwa hiyo hii ni neema. Hata nyinyi upinzani ambao mko upande wa pili kwenye upinzani, vyama vya kipinzani Kenya, ni vizuri pia mkafungua jicho lenu la tatu na kuangalia kiongozi wenu anafanya kitu gani. Kuna kiongozi anakuwa na maono ya kitaifa tu, kuna kiongozi anakuwa na maono ya dunia nzima ama bara zima la Afrika. Ni viongozi wachache sana Mheshimiwa Spika ambao wanaweza wakasimama kuiongelea Afrika tena kwa kujiamini na kutoa pointi ambazo pengine viongozi wengi tu walikuwa powerful na hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vyema mtu kama Ruto tukamwombea kama taifa, Tanzania, Kenya, acheni kuongea vitu vya kejeli. Rais ameenda yuko front, anaongea vitu vya msingi, ametoa speech nzuri ya kutetea Afrika, anatoa mawazo mazuri ambayo yanaweza yakatufanya Afrika na sisi tukasimama tukaondokana na huu maskini. Tuna umaskini wa fikra, bado tumetekwa na viongozi wetu wachache ambao bado mko vibaraka wa wazungu. Ifikie hatua na nyinyi muone, muwe na imani. Muwaunge mkono viongozi wenzenu ambao wako mstari wa mbele kutaka Afrika isimame yenyewe kama yenyewe. Inatia faraja sana. Mheshimiwa Ruto, tunakupongeza sana, tunakupongeza sana. Mungu akusimamie baba na mipango yako ikafanikiwe, pamoja na marais na viongozi wengine wote wenye maono mazuri na mawazo kama ya Rais Ruto. Kenya hongera.